Kwa nini mafunzo yasinoge? Yaani leo tutamfundishia Kina protini ya kutosha, yani yai lililochemshwa. Karibu katika sehemu ya 12 ya mafunzo ya mbwa pamoja na Kina. Tukikumbuka lengo letu kubwa ni kumfundisha Kina sanaa ya kutembea. Bila shaka kila mtu atakuwa ananiunga mkono. Tangu tuanze kumfundisha Kina sanaa ya kutembea, amekuwa akiiva kisawasawa. Kama tunavyoona, leo anatembea, nikisimama naye anasimama, tena akiwa katikati ya mguu wangu na akiniangalia usoni kwa umakini zaidi. Hii ni dalili ya kwamba Kina anafanya vizuri zaidi katika sanaa ya kutembea, na kwa baadaye hakika watu wengi tutapenda zoezi hili. Nakumbuka tukimaliza zoezi la kutembea na Kina, basi hapo litaunganishwa na kitu kingine ambacho tutakitaja Kina akiwa ameiva vizuri zaidi. Lakini pia wewe kama mdau nisikuache. Je, ungependa Kina ajifunze mambo gani na unapenda ajifunze akiwa ana umri gani? Yote hayo unaweza ukaniandikia katika komenti ili tuweze tukaweka utaratibu mzuri zaidi kwa ajili ya Kina kujifunza kila kitu ambacho mdau anakuwa amependekeza. Basi zoezi hili la kumfundisha Kina sanaa ya kutembea, unaweza ukachukua advantage au ukachukua fursa ya kumfundisha mbwa vitu kadhaa kwa wakati mmoja. Tukiangalia Kina akiwa anatembea, ananitazamia usoni, lakini pia akitulia anakaa. Sasa kwa nini usichukue fursa hii kumfundisha vitu hivyo vitatu? Kwa hiyo leo katika kumfundisha Kina sanaa ya kutembea, nilikuwa nikiunganisha na swala hili la kumwambia akae. Kwa hiyo hapa tunachukua advantage, fursa ya zoezi hili.
Yes. Yes.
Kufikia hapo niseme bado tuna mengi zaidi, lakini ili uweze kunufaika na yote hayo, hakikisha unabaki na Animal Trainers TZ. Kumbuka, your animal success is our top priority.